Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ameagiza Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto kuandaa mafunzo maalum ya kuihamasisha na kuielimisha jamii na sekta zinazohusika kufahamu wajibu wao katika kulimaliza tatizo la vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia. Akihutubia Baraza la Eid al-Fitri katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil huko Kikwajuni, Dr. Shein amesema bado jamii inakabiliwa na vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia na ni lazima kila mmoja akatimiza wajibu wake katika lengo la kushinda vita hivyo.
Wazazi na walezi sote inatulazimu tuongeze nguvu na tushirikiane katika malezi ya watoto wetu. Ni lazima tuifuatilie mienendo yao watoto wetu. Vile vile tusisite kuwahoji pale ambapo tunawaona na vitu ambavyo hatuelewi walikovipata.
Dr. Shein amesema pamoja na kuzingatia mpango wa miaka 5 wa kupambana na unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia, bado juhudi za pamoja zinahitajika katika kuhakikisha utekelezaji wa mipango iliyopangwa.
Jamii yetu bado inakabiliwa na vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia. Ili tuweze kushinda vita vya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia, lazima kila mmoja wetu atimize wajibu wake kwa kuzingatia mpango wa miaka 5 wa kupambana na unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia ambao tulizindua mwezi Agosti mwaka 2017.
Dr. Shein pia amezitaka jeshi la polisi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama kuendeleza majukumu yao vizuri.
Jeshi la Polisi, ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka na mahakama zetu nazo ziendelee kuyatekeleza majukumu yao vizuri ili kesi za udhalilishaji na unyanyasaji wa kijinsia ziweze kusikilizwa kwa haraka.
Aidha, Dr. Shein amewatakia wananchi wote amani na furaha katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri.
Ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kutakieni wananchi nyote amani na furaha katika kuisherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Mwenyezi Mungu atupe uhai na uwezo na atujalie tuweze kuzifunga Ramadhani zilizokuja na tunufaike na fadhila zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusilishe amani, umoja, utulivu na mapenzi baina yetu. Atupe mvua zenye baraka na mazao na atuepushe na majanga. Awape afueni wagonjwa wetu walioko majumbani na walioko kwenye hospitali zetu. Awasamehe makosa yao ndugu, jamaa na wazee wetu wote waliotangulia mbele ya haki. Atupe hatima njema na sisi tulio hai. Mola wetu atujalie tuisherehekee sikukuu hii na nyingine nyingi zijazo kwa amani na turudi nyumbani salama usalimini. Eid Mubarak wa kullu aam wa antum bi khair wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.